Yake ni Mwarabu.
Eh, ana asilimia 10.
Hmm? Uligundua muda gani kama ni positive?
Nadhani ni mwaka jana mwezi wa mwaka jana mwaka huu mwaka huu ni kama mwaka nadhani sasa.
Mm. Kilichokufanya ugundue nini?
Kuna tangu mdogo alikuwa anamsumbua sumbua kifua.
Kifua.
Alikuwa anakohoa kohoa, hivyo hivyo, ukimpa dawa inakuwa ni ngumu. Kwa mfano unatoa dawa hizi za kifua za maji, inakuwa kidogo ngumu kupumua.
Mm. Mm.
Lakini kifua cha mshika cha mshika. Lakini nilikuwa na hofu hofu nahisi hofu kile kumwambia vitu pia nikasema hivyo.
Mm.
Ndio mwenyewe kabisa. Nimeenda akaja akaona TB.
Mm.
Mwanzo kabisa.
Akagundulika na TB.
Eh,
Hospitali gani ulienda kupima?
hiyo TB exactly.
Mm. Izakim. Hospitali ya serikali.
Eh,
Mhm.
TB sasa inabidi kwenye TB lazima upime na kipimo kingine. Upimo kwa nini nihisi mzuri sasa.
Mm.
Sasa
Mm.
basi akaanza kupewa dawa. Dawa nadhani kama mwaka hivi.
Mm. Kwa ana umri wa miaka mingapi?
Na sijawahi 12 na sijawahi kuacha, maana niko na tishu. Kiacha kwa nini nimekuacha ndio nikuuliza wewe unaambia umeacha ndio nimeacha. Kiacha na unapigiwa simu mpaka.
Naam. Mm. Mhm. Mm, lakini na rekodi kidogo, nipe kama dakika 10 hivi. Pole sana. Nipe dakika 10, pole. Usichoke, ndio hivyo. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ndio hivyo nikampeleka, nikaambiwa na shida hiyo hapo, akapewa dawa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa dawa nampa kila siku, nikaanza kumpa kila siku. Na nasisitizwa nisipompa atakufa. Sasa hiyo swala hilo ikawa kidogo mtihani.
Mm. Na ukiendelea kumpa hatakufa.
Naogopa kweli na huko tishi na nampa, yani hata leo usingizini nikistuka tu lazima nimpe. Unaona? Yaani nimeacha kumpa dawa baada ya wewe kuingiza ili niingize ukasema usimpe ndo hapo ndio nimeacha kumpa dawa kila siku. Ni lazima nimpe dawa. Na mtoto mmoja ana akili sana, ananistua mwenyewe anajua.
Una roho ngumu.
Yaani ana akili, hata shule iko vizuri sana.
Mm.
Namuuliza hata mimi ndo changamoto. Shaambiwa kabisa. Kidogo.
Mhm.
Hata hizo dawa ambazo wewe hizi dawa ambazo unachukua hapa. Sasa nimeamua bora niongee na walimu kwa sababu changamoto
Mm. Hello. Mhm.
hata hizi dawa ambazo umenigaia anatumia mpaka shule.
Mm.
Anawashirikisha walimu kutokana anisumbua sana.
Mm.
Anisumbua sana shule kila siku, akirudi nyumbani ngumu.
Shule ya boarding au hizi shule zetu hizi?
Ni day ya kwenda na kurudi.
Je, kwa hiyo anaenda na kurudi. Mm. Mm.
Kwa anaenda na kurudi. Kwa hiyo nikamwambia kutokana na muda ambao ile ya saa 3 na saa 2 anakuwa yuko shule.
Mm. Mm.
Na unajua ana changamoto na changamoto najua na siku sana.
Mm.
Shule sana kutoka nyumbani. Ushaona?
Mm.
Kwa hiyo nikaongea na mwalimu, nikamwambia bila shida.
Mm.
Wewe mwekee tu hivyo. Mwekee kwenye afu nitakuwa.
Mm.
Kwa hiyo ikifika muda mimi nakuwa namshtua mwalimu.
Mm.
Nimejengo nao karibu naye.
Mm.
Saa 2 au saa 3 sasa hamna shida usijali.
Mm.
Na akitoka shule akija hata akichelewa lisaa moja kwenye ile dawa saa 9 ya ambayo ni alasiri.
Mm.
Ikifika tu mimi nakuwa kwa sababu siendi kazini, siendi wapi, ikifika tu lazima nimpe kwanza ili ila maji nawahi kumpa mapema kutokana na muda ambao anatoka.
Mm. Mm.
Saa 11 labda kwa ndefu saa 2 kasoro nampa maji lakini vita anashia vizuri kwa sasa.
Mm. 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 Okay.
Okay.
Hebu njoo utizame hichi kipimo.
Sure.
Hmm?
Eh,
Ni positive, negative?
nimeshachanganyikiwa.
Kwa nini? Soma kwa mistari hapo.
Negative. Au?
Si usome.
Negative. Naona negative ni kimoja.
Haya, na hapo naona
Kimoja.
Basi ndio jibu lake.
Eh, kwa wiki moja.
Basi ndo unaishi na mtoto au unaishi naye mimi?
Allahu Akbar.
Baki wewe ndo unaishi na mtoto, wewe ndo unampa dawa. Mimi nilichofanya hapa ni kuchukua damu yake, na bahati nzuri ikanipa furaha, akaniambia choma. Hakuogopa kufanya nini, tumeweka damu, tumeweka maji, majibu ndo haya tunayapata. Kwa mtoto
Negative.
kwa yale makaranga sasa tafuta mwingine wa kumpa.
Alhamdulillah. Sasa ni kitu ambacho nilikuwa namisi sana kichwa sana. Maana nilijisahau hata mimi nikasema huyu sasa nitamwambia nini kutokana na akili sana, mashallah yuko vizuri kiakili.
Mm. Mm.
Anachunguza sana kaka hapa na kila kitu. Yaani hata angeona hivyo angeelewa, afu anajua Kiingereza.
Mm.
Ndio kitu ambacho hivi anasoma shule za kulipia.
Mm. Angesoma.
Kwa hata akija anajua kitu, afu anajua maradhi ya HIV anayajua vilivyo.
Mm.
Yaani mwenyewe anaweza kukaa akakuhadisia madhara yake, yaani yuko vizuri.
Mm.
Sasa nikaa namuogopa sana kama nikienda naye kule na hofu, naambia jamani naomba hivi sina nini, hamna sijatoa, mwambie msimwambie maana itanipa shida.
Mm. Mm. Mm.
Hata shule atakushindwa kusoma vizuri.
Mm. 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 Mm.
Dkt. Msigwa kazi yako.
Mm.
Sasa tuseme dawa yako hata ndani ya wiki moja.
90% anapona kwa wiki wote.
Wiki moja.
90% wanapona kwa wiki.
Lakini lazima amalize dozi, si ndio?
Ila
Nitakuja kuulizana na mwanangu. Unajua ninachokifanya mimi ni kitu kimoja. Hivi vitu vinatia hofu sana sasa. Unajua tushajijengea kama mtu akiwa muumri anapata matatizo.
mm.
Kumbe sio lazima iwe hivyo.
Mm.
Ni mitihani ambayo ipo tushona.
Mm. Mm. Mm.
Na mwanangu mdogo nilikimbia, wanasemaga mrudishe.
Mm. Mm.
Ukishajifungua nimemeza dawa.
Mm.
Ukishajifungua mlete. Ah, so siri nilikimbia. Wanapiga simu nikatoa na laini nikakata. Na mtoto wangu ni mdogo. Sema kwa nini nijue hivi vitu?
Mm.
Ah, bana acha niishi hivyo hivyo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu swali swali za usiku basi.
Siku hizi wanaweka kidole.
Nitamleta na yeye. Bwana?
Siku hizi mahospitali mnaweka fingerprint ya.
Mimi sasa nitafutia wapi? Nawapa namba nyingine. Mimi nikienda kule nilikuwa ninachukua namba yangu situmii ile ile, nampa namba nyingine. Kwa niaba za mimi nikirudi hapa kumleta mtoto wangu apokee majibu ambayo siwezi. Kwa sababu hata ukapata kizembe hofu, nakuwa na hofu sana.
Mm.
Nitamleta na huyu nitamleta na yeye. Naona kama maajabu. Siamini wallahi lazim. Negative.
Tena safi sana, yaani negative kweli, nzuri.
Kuna kupingia wapi dokta? Sasa hivi nitawaletea wapi sisi. Lakini ile dawa niendelee kumpa.
Kupima si mapenzi ya mtu. Mtu ukimchukia mtu unaweza ukampinga.
Inshallah. Unajua nikwambie nini dokta?
Mm.
Tunaamini sisi ni Waislamu.
Mm.
Hata Mwenyezi Mungu asema dawa ni miti 99.
Mm.
Kifo tu ndo hakina dawa.
Mm.
Mimi nimeshajaribu sehemu nyingi, nimeshaenda. Nilikuwa nikisikia mimi sina tabia ya kudharau chochote.
Mm. Mm.
Nishaenda kwa bibi mmoja alitangaza naye anajua huko mbele huko wapi.
Mm.
Kama unaenda Tegeta, bibi mzee. Nishaenda bibi nachukua dawa zake nampa kama nampa.
Mm. Mm.
Kwa nilikuwa napenda kujaribu, nikisikia hivi naenda kuchukua nampa. Alafu mtu mmoja na siri. Sasa niko mimi na tunajua mimi na yetu.
Mm.
Nikienda sehemu nikienda hivi leo naomba tunaenda sawa. Siamini.
Mm. Hilo ndio neno zuri, kumshukuru Mungu.
Sana. Kwa hiyo sasa dawa nyingine lazima nizimalize lakini.
Mm. Lakini sio, asitumii mara tatu, anatumia mara moja,
Kama vipi labda
kwa sababu anaenda shule. Anaenda shule saa ngapi?
anaenda shule asubuhi.
Asubuhi. Atumie tu usiku, yaani saa 12 anywe maji, saa 1 anywe chamiti, saa 2 4A9, saa 3 4A5, mpaka kesho
Saa 1 anywe maji. Anaenda na madrasa.
saa 12
Sasa nilichofanya nilikuwa namfungia dawa mpaka madrasa, anarudi saa 3.
ya usiku.
Sasa wanatoka shule saa 7:30 hivi, saa 10 kasoro, saa nilikuwa namwacha mpaka saa 1 ili anywe yale maji.
Mm.
Akishakunywa maji ile saa 12, saa 1 anaenda madrasa.
Mm.
Kwa hiyo namtengenezea dawa zake hizi mbili ambazo anakunywa saa 2 na saa 3.
Mm. Mm.